Yenu. Nitawaadhibu mimi mwenyewe.
Oya, sikilizeni kwamba ni kitu. Sawa. Mimi nimekuja na dawa konki. Yaani hizi dawa anachokwambieni kwamba yule jamaa anatusumbua yule, atufanyi lolote.
Ni dawa kweli?
Yaani ni dawa, kuna mifupa ya nguruwe, kuna bange, kuna kila kitu kinachogopa majini.
Unajua, sikiliza, sisi tutakuamini wewe ujue.
Eh bwana, mimi nishakudanganyeni siku moja.
Hapana.
Mimi nafanya kitu cha maana. Eh bwana, unakumbuka ile dawa siku ile? Eh, hii lazima ifanye kazi, yaani tatizo.
Basi usiongee mengi, leta hizo dawa.
Sikiliza, mwenye kufunga mkononi afunge, mwenye kuvaa kichwani afae, mwenye kokote ndo anafanya afanye. Mimi yangu nafunga hapa shingoni.
Kwa hiyo tuseme hii ni uhakika.
Nakwambiaje, akituona anatukimbia mwenyewe. Yaani anatukimbia. Tena turudi tena.
Sawa jamani.
Tondokeni sasa.
Jamani.
Nakuamini.
Twendeni, twendeni. Mimi si nipo, twendeni. Tatizo liko wapi? Twendeni. Tangulia wewe bogo nini kwa moga moga wewe. Ah.
Sikilizeni niwaambie. Yaani nyinyi mnajidanganya sana. Aliyewapa hizo dawa amewaongopea.
Sikiliza wewe mama, sisi hatukuogopi kwa lolote. Hizi dawa ni dawa ya kweli kabisa. Humu ndani kuna kila kitu. Humu kuna bangi na kuna bangi na humu ndani kuna nguruwe. Kwa hiyo mambo chochote hivyo vitambaa vyekundu tu hivyo.
Sikia jembe.
Uwe.
Sikiliza jembe, sisi tuna dawa, tuambii lolote huyu. Huyu mama tuambii kitu.
Nisikilize nikwambie kitu. Tujiamini kupitia dawa zetu. Wewe, hebu muoneshe kazi.
Ndio.
Hebu muonyeshe kwanza.
Yaani kitana. Niliwaambia hamjanisikia. Hiki ndicho kilichomtokea mwenzenu kwa sababu ya ubishi wenu na kutokuelewa.
Wewe hapo umeshakimbia.
Mchukueni huyo hapa, mpelekeni kwa Mama Minza, na mkifika kwa Mama Minza mwambieni amshike kichwani.
Oya. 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 Eh. Mwanangu ni tatizo sio mama, tutampataje?
Itabidi twende.
Tuna nyumbani kwake. Mbebe basi.
Ndio.
Nyinyi mlifunga vibaya zile dawa, ndio maana mambo yetu tumetokea. Mimi niwaambie nifungeni vizuri. Si mbona sisi hajatokea mambo mengine?
Hamna tunamuamini wewe.
Kimbia mshamu.
Habari zenu. Mama, heshima yako. Na salamu zako. Mimi naitwa Zimba. Mimi ni mwanao vile vile. Salamu kutoka kwa mdogo wako. Anakusalimia sana. Mwenzangu. Mama, tukushukuru. Mdogo wako anakushukuru sana. Anakupenda. Yuko pamoja na wewe. Na ametamani siku akuone. Kuna zawadi alikuwa ameniagiza nikuletee. Ameniagiza nikuletee pete hii. Hii pete, chochote utakachokiomba utakipata. Yaani kuanzia sasa hivi chochote utakachotaka katika ulimwengu huu utakipata kwenye hii pete. Vaa tu katika mkono wa kushoto. Hakikisha umevaa mkono wa kushoto, unaomba chochote utapata. Omba hiyo. Hiyo ni kutoka kwa mdogo wako. Haitoshi. Mama, pia na mimi nitaka nikupe zawadi, mimi kama mimi. Najua mtashangaa. Ila kuanzia sasa mama, utaishi miaka 100 bila kuzeeka. Yaani nimesema.
Hamisha umri wako na utaishi baada ya miaka 100 umri wako utaendelea kuishi. Hiyo ni zawadi kutoka kwangu.
Asante.
Dada zangu, mama amesema mchague zawadi na Minza, Michi. Mama amesema uchague zawadi yoyote unayoitaka katika ulimwengu huu, ila ujue zawadi utakayochagua wewe uko katika bahari. Hiyo ni ishara ya upendo. Ninyi wote ndugu zangu, na nitafurahi siku tukikutana wote katika utawala wa baba. Nadhani sina
Umeshaujua ukweli. Na mruhusu aondoke.
Asante kwa hilo. Mimi nashukuru nimemaliza na tuko pamoja.
Usishangae sana. Amesharudi katika himaya ya mama yake.
Twendeni. Mama, toa pete. Sikiliza, sisi shida yetu ni pete tu.
Toa pete, pete.
Msham. Msham.
Kazi sharibika tena. Kazi sharibika. Kasha kujua. Sharibu kazi.
Sikiliza nikwambie. Hatuna muda wa kupoteza. Udani dawa ni kumuua tu.
Ndio. Tusipoteze muda. Tusipoteze.
Tulia mama.
Sasa sikiliza. Sikilizeni. Oh, tumeua. Kwa hiyo sikilizeni nikwambieni kitu hichi kimoja. Hakuna mapepe. Kazi si hapa tushamaliza. Sasa unategemea tusingefanya hivi, ingekuwaje? Sura zetu tungeziweka vipi? Kwa hiyo kila mtu hapa aende kwake, alafu tena kila mtu abebe kidhibiti chake. Kamata hiyo, kamata hiyo, kila mtu hapa apotee, kila mtu aende ambapo anapopajua, afu tusikilizeni inakuwa.
Mama! Mama! Mama!
Samahani. Hujamwona mamangu?
Hapana, sijamuona.
Habari zenu wanahimaya.
Salama.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Kutokana na kifo cha malkia wetu cha kutatanisha. Najua wote hapa hamjahusika. Lakini nataka kila mmoja wenu aliyekaa hapo apite na kuja kumgusa malkia.
Samahani Malkia. Kifo cha Malkia kilipokuwa kikitokea, mimi nilishuhudia kila kitu.
Kwa nini wakati Minza anakuuliza umemwona mama yake, kwa nini ulishindwa kumwambia ukweli?
Nilishindwa kumwambia ukweli kwa sababu niliogopa nikimwambia ukweli atawafuata wale vijana, na wale vijana wakijua mimi ndo nimezungumza ukweli watanifuata kunizuru mimi. Niliogopa.
Unaweza kumgusa malkia. Waacheni waende. Zimba atajua cha kuwafanya.